Thie thutha. Ilikuwa ni wasa walikuwa wanapushwa na kisapere jo.
Yeah.
Nachiki mpaka kuna mlami fulani iko pale iko like, ni gani hizi?
Yeah. So
Which language is this?
Because security yake umecheki ni convoy.
oh, najua Kasongo amekuwa akitetemeka na hiyo security.
Yeah?
Yeah, including the security.
Yeah, hiyo security, but ilikuwa nilicheki ilikuwa debunked, but I didn't watch the video. I saw something like security debunked.
Yes.
So what was up with the security?
And then, so if he knows their candidate today, what happens? Si ataekelea huyo mtu makesi, this and this and this. So that's why they're not telling the candidate now until next year, 2026, the end of next year. Kama is a former deputy president of Kenya and he can still be the next president of Kenya.
Tuambie
Nothing is past. Ni nini inamfanya asikuwe rais?
toa Raila kwa equation.
Aha.
Niambie, nionyeshe one mjaka ama wawili wametengeneza do na tenda za gava. So tuko na guest anaitwa Simon Mbugua. Simon Mbugua iko maside za Washington, si ndio? Ni Washington DC ama Washington State?
Hapana, niko Pennsylvania, Harrisburg.
Oh, uko Pennsylvania. Okay.
Pennsylvania.
Okay, so alafu sasa yeye niliambiwa nini?
Yeah, Pennsylvania, Harrisburg.
Okay, yeye ali reach out after tumeinterview Valentine Githae. Valentine Githae ni ule dem aliuliza zile maswali. Alikuwa anauliza Mr. Riggy G if it's time that he positions himself as a national leader. And of course we had that conversation, and one of the things that stood out was dem mwenyewe alisema vile alifika kwa ile venue aliona mpaka even the MC ilikuwa ina happen na Kisapere. So akashindwa hapa ni wapi? Hapa ni Mathira ama hapa ni Washington? And akakumbushwa hapa si Mathira.
Yeah. Hapa ni Pennsylvania.
Kisapere tu Kisapere haijadhira.
Hapa ni DC.
So in the process sasa ndio nini Saimo aka reach out, na niko na enjoy Saimo ati ali reach out amejiita honorable.
Yeah.
Akijua watu wanajitaga honorable Kenya ni wezi, ni wakora tupu jo.
Ni wakora.
So but so Saimo ulikuwa MC wa event, eh?
Yeah. Yes. Nilikuwa MC wa event.
One of the MCs.
Actually the main MC, but during when tulikuwa na Q&A, a friend of mine also pia ni aspirant, Kiharo, helped me.
Yes. Yes.
His name is Raymond Karaoke. Kuria, I mean, sorry, Kuria. Yeah. So mi ndo nilikuwa main MC wa event.
Yes. Yeah, so kwa nini mko mnatumia Kisapere jo na mko karibu na Trump jo?
I think huyu demo alitoka out of conception, which nitakutumia the whole video ya the whole event and then utaiona. Hata I'm very wrong, ningekutumia before, but ningekutumia uione. In the beginning ndio nimekuambia tukianza event on the introduction, waimbaji walikuja kutu approach, walini approach personally waimbe.
Yes.
They had Kikuyu songs. And in that Kikuyu song, mtu akimaliza, when you appreciate, unamwambia asanti na hiyo lugha yenye alikuwa akielewa.
Yes.
So there was an elderly lady ambaye, excuse me, an elderly lady ambaye alikuwa akiimba nyimbo ya Kikuyu na hakuwa akielewa Kizungu.
Yes.
So when even I called her, I had to tell her na hiyo Kikuyu yenye anaelewa ni kuimba tu nyimbo, usitoe speech, alafu kae chini ndo tuendelee na ratiba. But huyo mdem kuja kusema like the event was MC'd na Kikuyu, that was wrong. Actually, it was very wrong because I knew personally, because the people wenye nakaa nao kwa committee, kuna Wakisii, kuna Wakale, kuna Waluhya. So there is no way.
See, I don't think alisema, hakusema the whole event, alisema but kulikuwa na Kikuyu elements where people would be talking Kikuyu, and in the process she felt like that energy, kulikuwa na that energy of this is a tribal event, but the way it was marketed, it was never marketed as a tribal event. That's why she was saying that it was put in groups where all different tribes could show up. But when the tribes showed up, ndio wanasikia omothe twe ha, unajua wanashindwa ni gani tena hizi zina happen hapa jo.
Yes. Hiyo mina
Ian yuko hapa Nairobi, yuko like, why wasn't I invited? Unacheki. So in the process ni akashindwa ni gani hizi.
yeah, because event ilikuwa live. Ilikuwa live on YouTube.
Yes.
Sitaki ku market mtu because I'm not here to market anybody. Ilikuwa live on YouTube.
Yes.
Na I followed the protocol that I was told to follow. Ni mimi personally niliongea Kiswahili na a little bit of that person, huyu mama niliita nikaongea na Kikuyu because hakuwa akielewa Kiingereza na Kiswahili was a little bit hectic. She's an elderly lady.
Yes.
And the whole event tulifanya na Kiswahili na Kizungu.
Okay.
Being even tukiapproach our opponents politically, tulikuwa tukiwa approach na Kiswahili na Kizungu, lugha yenye wanaelewa. And hata time yenye huyo demo alibonga, juu huyo demo hakuwa kwa schedule yetu.
Yes.
Huyo demo alikuja hapo mbele kabisa kwa podium akatuambia, "Nataka kubonga." Tukamwambia, "Okay, poa, relax. Utapewa chance ya kuongea." Ndio huyu co-MC wangu mwenye alikuwa kuja kufanya Q&A akamwambia, "Sasa kuja ubonge." Ndio huyu dem akabonga kenye alibonga, but sasa kitu ilikuwa ikitushtua hata sana, mimi venye nilitoka hivi kwa stage after huyu dem amemaliza, hii kitu ikatupwa kwa group. So the question was, was it planned thing? Alikuwa kuja aseme vile alikuwa aseme, ama what was going on? So tukuget hiyo chance, tukubonga naye sana.
Yes.
But after that alirudi akatutumia message kwa group, akatuambia, "I hope hakusema kitu mbaya na hakukwaza mtu yoyote." Tukamwambia, "Ah, no, hata bosi alisema you did a good thing."
Okay.
Na hata pale nje tukitoka, walibonga na bosi na bosi akampa tisho ya nini, ya DCP.
Yes.
It was for free, hazikuwa zikiuzwa. Bosi alipatia watu wote walikuwa hapo, tulikuwa na tisho kama mbao, na akazipeana bure na akamaliza, and then we closed the event. So kusema event ilikuwa ni kama tribal, then wale Wakisii walikuwa hapo na waka
I don't think ye mwenyewe alisema hivo. I think
Yes.
sisi ndo tuliinterpret hivo for like from that clip, what we saw from the clip, we saw her saying that he needs to position himself as a national leader, sindio?
Okay. Yes sir. Yeah. Yes.
So him positioning himself as a national leader ni every time
Yes.
anaenda kusema Mount, unaambua hiyo Mount ni silent, sema tu Kenya. Unacheki?
Kenya.
So if he can reach that level, he becomes a national leader.
Yeah, like again.
But as long as every time ni Mount Kenya this, Mount Kenya that, he becomes a regional leader.
Yes. Mount Kenya that, yeah.
And with that he alienates himself. Najua he proves Ruto right, because Ruto akiongea, Ruto anasemaga umse anakuaga alikuwa analeta ukabila, mi ndio nimemaliza ukabila, and anafanya Ruto akae vizuri.
Yeah. Yes.
Na sahiyo Ruto tunaonaga vice president ni Farouk Kibet, tunaona akina Sudi wako around yeye, so we know who Ruto is.
Yes.
But Wamunyoro makes Ruto look good, najua, by always doing this one narrative of Mulima this, Mulima that.
Yes. Okay.
So I felt like whatever she said to him was actually something he needed to hear, to understand that we can't nini.
Yes.
Alafu pia mi mwenyewe ndo nilikuwa nimecomment before nikiangalia ile tour ya Boston.
Yes.
Kwa tour ya Boston,
Nilikuwa nimeiona, yeah. Nilikuwa nimeona comment yako before.
yes, kwa tour ya Boston nilishtuka jo.
Yes.
Nisa, shokia shokia, amani, kwani, ilikuwa ni wasee walikuwa wanapushiwa na Kisapere jo.
Yes. Yeah.
Nacheki mpaka kuna mlami fulani iko pale, iko like, ni gani hizi?
Yeah. So
Which language is this? Wakanda forever.
naweza kuexplainia pia event ya Boston na ya Seattle.
Najua?
Now this is what happened. Hapa States kuna state ziko na wasapere wengi sana.
Yes.
Hapa States. Especially tukianza na ile event ya kwanza ya Seattle. Event ya kwanza ya Seattle, Ngemi.
Yes.
Ngemi Buda, hata tufanye nini, ni kama uende Ohangla night useme uimbe na Kisapere na unajua hapo wataimba na Kijaka.
Yes.
So Ngemi specifically ilikuwa wapige Kisapere and that's what they did. Okay? Martha Karua alipopewa chance ya kubonga, ule Martha alibonga na lugha mbili.
Yes.
Alibonga na Kiswahili na Kisapere.
Oh, Seattle Martha Karua alikuwa?
Juu ni Msapere. Eh, alikuwa Seattle, alikuwa Seattle.
Oh, okay.
Yes.
Yeah.
So akabonga Kiswahili na Kisapere. Riggy G naye venye alikam pia yeye out of demand. Unajua demand yenye iko saizi ya one term, one term.
Yes.
He had to say whatever he had to say. Hiyo state, actually 80% of that state ni Wasapere in Seattle.
Yes. Hiyo nishaiambiwagwa. Niliambiwaga na Mkenya Marekani, alikuwa ananiambia ati unaweza ingia Walmart usikie tere, ujue?
Yes. Hata wanauza githeri kwa street unaweza sema ni Kenya.
Plus nini?
So ni base iko na Wasapere wengi.
Yes.
Plus Ngemi ni kama Luo festival.
Again venye alifika Seattle, alifika nini Boston.
Yeah.
Boston again is another state iko na Wasapere wengi sana.
Yes.
So even need be, hata saa zingine utaki kuongea, unakuta umekutwa tu na hapo na wamama wazee. Like I remember akiwa hapa kwetu Sunday tukiwa kanisa ya PCEA, alijaribu sana, but at the end of the day hawa mama wazee wamekuja wamemsurround, waliitwa baka na pasta wapigwe picha wa kutokea, wakasema hao waelewi Kizungu, kwa nini wanaongeleshwa na Kizungu? We had to speak Kikuyu, not on the microphone, but wamama waelewi, ni wamama wazee wanasema huo pasta ametuita kweli, amesema nini?
Yes.
Tukaambia ninyi mnaitwa mpigwe picha na mdosi, lakini wanasema kwa nini anaongea Kizungu? So kuna mahali tuna compromise Na si eti ilikuwa ni lazima, but you just compromise kidogo, 'cause unaona umeenda, tuseme kama kuna mahali aliitwa dinner, na dinner ameitwa, let's say ameitwa na Wasapere wakiwa peke yake.
Yes.
Place kama hiyo haezi ingia na ni nyumba ya mtu, ameingia, amepiga dinner, ameambiwa sasa sisi wote hapa tunaongea kenye unaongea. It will force him to speak that.
Yes.
Even as much hata kama hakuna cameras na nini, wasee wako hapo wanamuunderstand na ana understand, because there is a situation ime happen, ameitwa kwa dinner kama hizo na lazima ange ongea kenye wana understand. But on the public view, hata hiyo mkutano yenye tulifanya hapa Maryland, aliongea Kizungu from the beginning to the end. Hakuna word hata moja mdosi alitoa ya Kisapere.
Okay.
No one. We have the event live ya Boston, tuko na ya Seattle na tuko na iko kwa YouTube.
Okay.
Ni vile tunasema hataki kumarket mtu yoyote juu hawajakulipa na hawajanilipa. So ni vitu zilikuwa live, but because Ruto ako nayo narrative ya huyu jamaa ni mkabila, and then imeonekana ka mistake kadogo, now it is going to be used against him. That is what Ruto people are doing. Ichung'wah au machokora wa Ruto, that's what they definitely they are doing. And we have no apology if they think like that, then what do we do? Because ni vile hao wanataka kuleta hiyo terminology. But mdosi hakuna mahali alikuja on a live event akaongea akasema sijui nini na Kikuyu. No, he did not do that. No, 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 not at all. Because niko kwa hizo committee zote za event.
Okay.
Kama saizi ameenda Dallas leo around 12 ndiye ame take off akaenda Dallas.
Yes.
Na Dallas pia atameet Wasapere.
Yes.
Na ukiitwa mahali kwa mtu dinner, ako ni Msapere amekualika kuongelesha Kisapere, I think hautamjibu na Kiswahili pia.
Okay.
I'm just trying to reason hapa tuone kama ina make sense. Juu umeitwa kwa nyumba ya mtu, it's a personal dinner, they want to talk to you, maybe they have a gift for you. Utaenda uongee kenye wanaongea.
Okay.
Because also at the end of the day bado ni Msapere, being a national leader na being that he's been branded that name with the Kasongo people.
Okay, 'cause nacheki ni kesho. Kesho ni mtakuwa ni Plano, Texas.
Kesho tuko Dallas. Yes.
Hiyo ni Plano ama hii Texas, eh?
Yeah, hiyo ni Texas, not unless ni confirm.
Yes.
Atakuwa Texas kesho. Na the event is public.
'Cause nimecheki hapa kuna vendor opportunity, showcase your business.
Yes.
His Excellency Riggy G will pass by your booth.
Yes.
Secure a table at only $400.
Yes.
So hii $400 inaendea nani?
Yes.
Inaendea Riggy G ama inaendea?
So this is where it goes. Unaona hata hii yetu hapa Maryland, when you get a table, hapa kwetu ilikuwa $200.
Yes.
Ukitupatia hiyo do, ndio tunachukua hiyo do kutumia kusecure hall mahali tunaenda.
Yes.
Kama hall yenye tulikuwa hapa Maryland, it was about $4,500.
Yes.
So hiyo do ukitupatia, tulikuwa na vendors kama wasita. So Makiwa hapo ametupatia 1200.
Yeah.
Na hii event ni sisi tuna support Riggy G and the political party because we believe in Riggy G.
Yes.
Some of us are the one term movement. So sisi ndio tuna fund, na ile do yenye tunapata kidogo ni sisi tuna fund.
Yes.
Unakuta pengine watu walienda beyond their ways to come and provide so that we can have this meeting and be successful.
Yeah.
Maybe next time juu anarudi, akirudi Kenya after ametoka Florida, akirudi next time pengine ndio tutasema now maybe what we did was less, now we do more than that, because ni sisi tuna fund hizi vitu, tuna contribute, tunakutana kwa committees and then we fund the event, including kutravel vile ana travel, because sisi ndo tulimwalika.
Okay.
Yeah.
Hata convoy ya security, cause security yake umecheki ni convoy.
Oh, najua Kasongo amekuwa akitetemeka na hiyo security.
Yeah?
Yeah, including the security.
Yeah, hiyo security, but ilikuwa nilicheki ilikuwa debunked, but I didn't watch the video. I saw something like security debunked.
Yes.
So what was up with the security?
No, the security is good because this is a private security. And again, besides having a private security, Riggy G, who is a former deputy president, we had some few police officers which were accompanying Riggy G here in Maryland, Boston, and Seattle.
Yes.
Na hata leo saizi ukiangalia juu najua anareceiviwa saizi, anareceiviwa Texas.
Yes.
Hata leo bado ako na polisi na ako na security. And if you see some of those security guys, kuna wengine ni are the same same people that we have been having.
Oh, okay.
Because some of them are doing it voluntarily, some of them are leaving their job wanaifanya wenyewe. So ni watu wanapenda the idea of one term.
Yeah. Oh, so ni Kenyans in America basically.
Yeah. Ni Kenyans in America, and we have another private security that is so good that we don't want to talk about it because we might get Kasongo worried.
Plus walami kadhaa.
So kuna Kenyans in America na kuna pia wale watu wenye wamejitolea kwa security. And we have also other private security.
Okay. Alafu
Yeah, hatutaki ingize baridi sana.
Okay. Naona vest yako naona vest yako hapo nyuma ya security.
Wacha akae hapo kwa fence.
So nini haiko haiko.
Best security. Mpaka nimeangalia nishindwe.
Oh, so iko.
Do I have a security vest?
So iko. So my question is, umesema of course you couldn't have avoided Ngemi.
Yeah. Yes, sir.
Ngemi was it was a music cultural festival ya Wasapere.
Yes, sir.
Hakuna vile ange avoid the Kikuyu interaction.
Yes.
So but now Boston and DC, amesema Wasapere walikuwa wengi hapo, watakuwa wengi hapo, na pia where he is going next, is it Dallas, eh?
Yes, sir. Yes.
Pia Wasapere
Yeah,
Dallas, Texas.
watakaa wengi.
iko Dallas leo.
Yes.
So amebakisha trips ngapi ndio arudi?
Mdosi akitoka Dallas anaenda Florida. Akitoka Florida atakuwa akikam home.
Okay. Okay.
Akikam home atapitia Nairobi, aingie kidogo, atasimama kwa street hapo kidogo Nairobi. Sitaki kupatiana entourage yote, but at the end atasimama Nakuru. Tuko na gavana mmoja hapo amefurisha kichwa, anajaribu kutukana mdosi, so anaenda kumwambia the way to live in life.
Oh, nilikuwa nafikiri unasema anakuja hapa iko nini, but utaona ni kama at the end.
Iko Nini saizi anatuwatch mahali iko saizi ana nini? Ana 411 ya history ya Iko Nini.
Yeah.
Yes, but
So he's probably somewhere. Yeah.
so nini,
Okay.
Yeah.
at the end of it haitakaa ni kama he just went to haitakaa ni kama alienda mahali Wasapere wako wengi, 'cause if DC, Boston, na umesema pia Dallas akienda atapata Wasapere, so unacheki narrative ile itakuwa by the time he is finished.
Invitation yenye alipata, unajua akuji, yeye ni kuinvitiwa, ameinvitiwa. So watu wenye walimuinvite wengi wametoka hizi states. So next time coming, because anarudi tena, amepata invitation kutoka Minnesota, Oklahoma, amepata invitation to different states. People wants to host him to come and talk to them. And a lot of questioning watu wengi wanauliza, who's the candidate who will be dealing with William Ruto?
Yes.
That is one thing that Bosi is not telling anybody, because according to what he told us, they will unveil the candidate who will deal with William Ruto the next year, the end of next year, 2026.
Yes.
Because Kasongo can do things. You people are living in Kenya na mnajua vitu zenye Kasongo anaweza fanya. Kama vijana wanapigwa risasi ya mguu, and then so if he knows their candidate today, what happens? Si ataekelea huyo mtu makesi, this and this and this. So that's why they're not telling the candidate now until next year, 2026, the end of next year.
Okay.
So amepata invitation kibao. Yes, sir.
Alafu nachikia hapa, town hall with His Excellency Gachagua, a people, a purpose, a nation. Let's save our nation together. Support by a non-refundable 25. So hii $25 goes into hiring the hall, not Riggy G, 'cause nani anaitwa nani?
No.
Hii raya inaitwa nani amekuwa ikinibamba sana, inaitwa nani? Sudi. Sudi amekuwa akimuita Mr. Dorcas. Mr. Dorcas, unachukua pesa kutoka kwa America. Yeah, okay. Yeah, nimewekea the wrong accent.
Unajua huyo illiterate MP, huyo illiterate MP Sudi, he doesn't know what he's talking about.
But amekuwa akimuita Mr. Dorcas. Yeah.
Yeye akikuja America hata hakuna mtu anajua. Maybe he comes for ugonjwa ama something, ama kukuja kununua dealings za wizi ya serikali. We never know. So Riggy G hakuna pesa imetumwa personally ikamwendea kwa mfuko yake, hata hajui kinyoto. Hata in fact he is not even aware ati tulikuwa tukifanya, but kuna siku tulikuwa tumeambia watu, if you would love to contribute towards Riggy G in terms of political party, not him as a person, political party, DCP for the movement. Saizi umeona venye my friend Methu wamefanya Rais Ruto, amewanyima amani.
Yes.
Everywhere they go, there is barriers, there is this, there is that, because that is what we want to support. We want to support that power to keep on moving. So whatever money that tuna contribute, haiendei Riggy G, tunaituma Kenya isaidie the movement to do that.
Na Methu ni literally your friend ama unasema tu as a Mwambie kuja Iko Nini.
Yeah, Methu is my friend.
Nataka kusikia vile nilisikiaga akisema alikuwa anabonga juu ase kubribiwa just before the impeachment, eh?
He's my friend. Yes.
Na hajaipatia nayo story place yote.
Yes.
Mwambie kuja hapa jo. Ali sijui kama mliona vile Orwoba alikuja hapa with that Katt Williams energy.
Yeah, I saw it.
Ulicheki Orwoba?
Yes.
Yeah, we need that Katt Williams energy, man. We need to know what's happening.
Yeah.
Nitamuongelesha because he has a meeting tomorrow. Nitamuongelesha and then we'll know.
Okay.
Nitaongea na Medho. There is no problem.
Okay, but sasa sawa.
Yes, sir. Yes.
Riggy G amekuwa invited na amekuwa invited mostly by Kia. Kia this time not Kenyans in America, many Kikuyus in America.
Kikuyu is in America.
But I still have to ask.
Hiyo ni narrative yenyu.
Zizi, Azizi, si narrative.
Mtu mwenye alimuinvite hapa kwetu ni Mkisii. Mwenye alimuinvite hapa nini? Hapa Maryland.
Zi, but wewe umetoka kutuambia ati it's justifiable that he keeps speaking in Kikuyu.
Hiyo ni Yes, Kenya nasema you talked about Boston. Ulisikia wase wakibonga Kisapere.
Yes.
It is true. I'm not disputing that. It is very true. There were people who were speaking Kikuyu. So event iliendo.
And there's nothing wrong with that. There's nothing wrong with that. The only thing is,
Yes, there is nothing wrong because I'm a Kikuyu and I'm not ashamed of it.
yes.
Before nikuwe hiyo Mkenya nilianza kuongea Kikuyu. So alienda akapatana na watu wenye wamemgojea, wengine ni Wakikuyu, pengine ndio wengi, kuna Wakisii, kuna Waluhya, but there is maybe a big number of people who have waited for him. Pengine ilikuwa ni Wasapere, but it was involving all of Kenyans.
Yes.
Yes, that's what I was saying.
Okay.
Yeah.
But okay.
Na Riggy G anapendwa. You can see it. Ungeona from the first time he arrived here, the motorcade and everything, people were shocked in Kenya. Yeah, and Makiu, let me give you now good news. When he comes next time, atakuwa akimeet baka president, God willingly.
Yes. Mgani?
Wa hapa America.
Nani? Trump.
Wa hapa America.
Uko sure wewe?
Yes.
Sa anameet Trump kama nani?
Ah, boss.
Tuambie.
Kama is a former deputy president of Kenya and he can still be the next president of Kenya. Nothing is past. Ni nini inamfanya asikuwe rais?
Number one alikuwa impeached. Ikiwa impeached Kenya ni red card jo. Nikaa pale.
No, nani Kawira Mwangaza alikuwa governor hadi lini?
Yeah, hiyo iko, lakini Kenya inakuwaga ukiwa impeached ni forever jo. That's why Sonko
Then akona kesi kotini. The deputy president has a case in court. The only people that can tell, yes.
unajua alilose jana. Jana unajua alilose, eh? He lost yesterday.
Ah, hiyo ilikuwa unajua hata kesi ijaanza. Hii ni kesi itaenda itakaa.
Okay, wacha nikwambie hii kitu basi this is the news that I can give you, eh?
Yeah.
What makes his, even if he ends up nini, what makes his what's it called, like the task ahead ikuwe insurmountable is ye mwenyewe amejiportray.
Yes.
First of all, alisema that akiform government ni ya shareholders. He can never go past that. So right now, is he a kingmaker? Yes, he's a kingmaker. Is he a king? No. I'm sorry, maybe mkiwa naye Simon, mmemuinvite, mmemweka kwa ndege, mkamleta, hamwezi mwambia ukweli. Hisho inaitangwa Iko Nini, na sisi ni Iko Nini tunaambiaga tu ukweli. Probability yaye kupata the presidency, even if he's cleared, skiza, even if he's cleared, it's going to be so hard for him because every time he talks, he talks about the mountain.
Inafaa tukihook up na yeye alafu muulize hizo swali zitakuwa poa sana. Yeah. Yes.
He never talks about Kenya. Like majuzi nakumbuka nikiwatch Matiang'i. Matiang'i was in America. I'm not a pro Matiang'i person because Matiang'i time alikuwa under Uhuru alituua.
Yeah.
Wasosahau hiyo kitu. Matiang'i alikuwa na watu walikuwa na disappear.
Yeah. Yeah, I remember.
But I remember Matiang'i akiwa huko and he was talking and he just kept talking about Kenya, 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 Kenya. Msee wenyu can never stay away from Mount Kenya. He can never stay away. Like it's like that name Mount waga iko tu, iko mounted kwa mdomo yake. And that's what to me makes his presidency, like his presidential bid, it's not sustainable. It's not what can he get the mountain? Yes, he can get the mountain and use it as a bargaining chip, but he cannot get the country. I don't know if that makes sense. Like people love listening to him, but people love listening to him because they hate Ruto.
Okay.
Yes. So him being a yeah, kuwa rais, hapo haitakuwa rahisi.
Nikujibu hapo nikuambie. Yes.
Itakuwa ngumu sana. Itakuwa hey, hey, hey. Because you need 50% plus one.
Actually on my side, I'll tell you, is the best candidate. Is the best candidate to deal with William Ruto.
Nope.
Look at this. Ndio hii, walimportrayed kuwa yeye ni tribal na story ya shares ziko hapo. It was an agreement between UDA and the affiliate parties of forming government then. It was there.
Yes.
Hii kukuwa ni hekaya za Abunuwasi. It was there. It was an agreement and the papers.
Yeah.
He never signed a paper. What he was telling Ruto, he was reminding him that you had an agreement with these people, that you're going to tengeneza barabara 400 kilometers in Bungoma, in this and this. They wakamwekea hiyo jina. Now, before he even came here, Riggy G alienda Mombasa. Riggy G ameenda hiyo Bungoma. Akatumia goons.
Yes.
Riggy G alikuwa ameambiwa hizi toka mlima, ndio huyo alienda Ukambani kwa cousins. Akatoa tu jina moja cousins, they started panicking. So you coming and telling me that people are saying is tribal, to me I'm not buying that idea, because when people are telling him to come out of Mulima, he did.
Mr. Mbugua.
He came out of Mulima.
Mbugua.
Na saizi venye anarudi, yes.
Mbugua. Wacha nikuulize.
Saizi venye anarudi, anaenda all the, anajaribu acover all the nini, the counties when he's coming back.
Dhaishi, weko, weko. Umesikia swali nimekuuliza, weko, Dhaishi, uko wapi?
So just mimi niko kwa nyumba.
Yeah. Awapi?
Niko kwa nyumba.
Nyumba iko wapi?
Niko mere, nini, Harrisburg.
Ami niko Nairobi na ninakwambia jo, kwa ground vitu ni different.
Yes. Nitakuwa naye kwa ground akishuka.
Kuna analogy fulani, nani alitumia hii analogy?
Yes.
Kuna analogy fulani ile mtu alitumiaga akusema that if a madman akiwa kwa market, who is that analogy on iko nini? That if a madman akiwa kwa market, everyone will close their business and go and look at the madman, sindio?
Yes. Madman. Uh-huh.
But that does not necessarily mean, ndio nakwambia saizi Riggy G akienda most parts of the country, people will show up and listen to him, not because they love him, it's because they hate Ruto.
Yes. Yes.
There's a very big difference between those two things.
Yes. Yes.
This is the same thing. The mountain should understand this concept of hate. Kuna wase wengi sana walikuwa na show up even in the mountain to vote, not because they loved Uhuru ama they loved Kibaki, it's because they hated Raila.
Yes. Yeah.
Hate is a very powerful driver.
Big. True that.
So since hate is a very powerful driver, a lot of people, Riggy G akienda place yoyote anajaza. Lakini after ajaze, these people are, most of the people showing up are looking at him as a kingmaker.
Yes.
They're looking at him and saying, you know, this guy, if he supports Kalonzo, it adds Kalonzo's chances.
Yes.
If he supports Matiang'i, it adds Matiang'i's chances.
Yes.
But very few are looking at him like this is the guy to separate Ruto na nini.
Yes.
He still falls under kufa dereva, kufa makanga.
Yes.
So niko sure mkikuwa hizo side za states, 'cause mko mbali, mtakuwa kwa hizi dinner na yeye and his cozy and you people are having fun.
Uh-huh. Yes.
But kwa ground vitu ni different, buda jo. Kwa ground, for him to get past the mountain, as in he has the mountain locked down.
Uh-huh.
That one, no one disputes.
Yes.
He has the mountain locked down. But you need 50% plus one. And the mountain can't give you 50% plus one.
Okay. I agree with you.
And since the mountain can't give him 50% plus one, yeye kuwa president is out of the question. Because he's always portrayed himself as the leader of the mountain. Never the leader of Kenya.
But we have Kalonzo, we have Matiang'i, we have Natembeya.
Yes, ndio nakwambia, akiwapatia.
So we need other people to make the 50 plus one.
For them, if for them to give him, na wenyewe wamekuwa kwa line wakingoja, itakuwa hard.
Yes.
Itakuwa hard sana.
It is all about negotiation, and then you tell us what you're bringing on the table, and we see what you're bringing on the table, and then we have a candidate. And he said it even here. Na hata aliambia Matiang'i, tulikuwa na Matiang'i Friday last week. They had dinner. Whoever is going to be the candidate, yeye atamsupport.
Yes.
Hata kama sio yeye atamsupport.
Yes.
As long as our reason, the only thing that we have in common is one: Kasongo has to go.
Yes.
That is what we want.
Yes, Kasongo has to go. And that's why nakwambia, if Kasongo is going and the guy pushing him, I won't lie to you, if it ends up as Gachagua versus Ruto, Ruto is coming back.
Yes, Kasongo has to go. Yes.
I'm sorry.
Oh no.
Ruto has portrayed himself as a national leader.
Tutampiga asubuhi.
People, mi unajua, nisikudanganye, people hate him, but he's somehow wiggled and made himself a national leader.
Oh, yes.
Every time Gachagua anaongea, ana lose votes za other regions because he just talks about the mountain. So unless mumfundishe aweze kugo 1 week without talking about the mountain, hata si 1 month, just try and make him go 1 week akiongea tu juu ya Kenya, shida za Kenya. You know what's happening in this is what would happen. You know what you should do in Mombasa? This is what you should do in Mombasa. You know what we do in Nini? But as long as every time, watu wanaua watu wa mlima, biashara za mlima zinakufa. Buda jo hapenyi. Na mwambie gase waso jam sana na mimi, but mupetaka kuambia watu ukweli.
Yeah.
Na ukweli ni
But the change is coming. Change is coming. Change ni ukikubali change ni kitu poa.
yes, ndio nakwambia, but he's the kingmaker.
So yes.
And I don't want you people to lie to him that he's the king. Just tell him he's the kingmaker. He'll make the next president. That he has the power to do that. Because I've even seen it in the comments za iko nini.
Yes.
Kuna ile time nasemaga umse ni tribal osoko. Buda, kwa nini hujabonga juu ya Raila? Then kibonga juu ya Raila naambia, kwa nini unalamba mkundu ya msapere? Unacheki, so inakuwa, I know, but I'll never tell people what they want to hear.
Yeah, everybody has an opinion and it is valid.
Number one, he's a kingmaker. He's not the king.
Everybody has his own opinion. Unaona hata kama saizi watu wanaitaga Raila kingmaker, right?
Yes.
They do. They say he's a kingmaker, he makes king and that's it, blah, blah, blah. So even if it will make him to make a king, And as if he will make someone to be a king.
Has Raila ever won the presidency? Yes.
And we have Ruto packed. That is what we want.
Okay. I can.
And the end goal is that we want Ruto to go home.
Okay.
Akiuliza wapi kule alitoka, akikuja, that's where we want him to go.
Yeah.
So that is all we are fighting for. All of us here, tukiwa hapa, juu pia hapa tuna vote, but wamekataa kutu expoundia a little bit of places where we can vote. We are trying to write letters to the IEBC tuone watu hapa vile watavote, but some of us will be voting home. So we want this guy to go home in honor through the ballot.
Yes. Yeah.
Hatutamtoa through anything else, through the ballot, because we believe in the constitution. Same as Gachagua believes in the constitution. And very soon, because we can hear what you're saying, and I believe there are people here can hear what you are saying about tribal and about Mulima. We are not taking it as negative. We are taking it as positive. Those are the things that we have to work on. If that is our dilemma right now, then we have to work on that one and then have a resolution about it. But promise you, we still have him as a candidate in 2027 election.
Okay. Yeah.
Nothing comes out of it. If he's not going to be told you are the best, we have Martha Karua, we have Kalonzo Matiang'i, and we'll also have new people coming up.
Yes.
Kama hapa tulikuwa na ule jamaa alikuwa amesimama president 2017, alikuwa akiitwa Dr. something, the guy who was speaking a lot of English. Sijui kama mnamkumbuka, alikuwaga kwa debate.
Mgani yo?
Alikuwa akiitwa Dr. something. We were with him here na akasema bado anarudi kusimama. So he was in that meeting. So if we are going to have more people like that, and then we make a formidable nini ya kukuja kushindana na Kasongo, we believe that Kasongo will go home. Our main reason to do all this is Kasongo to go home.
Okay. Wacha nikusome a few of the comments ziko hapa.
Yes, sir. Yes, sir.
Kuna boy anaitwa Dufe Edem amesema if Gachagua is the best candidate then we are fucked as a country.
Yes, sir.
Then Roy Kamau akasema huwa amepotea. Alafu kuna mseka Moha 254 US, yuko naye huko US, amesema why we listening to Kikuyu propaganda. Wanjiku Ndongo ati the best candidate. Alafu Emauzi Shakes, Gachagua can't be the best, heri nipigie Kasongo ama nibaki kwa nyumba. Alafu nani tena hapa alikuwa amesema. So hiyo ndo shida. Shida nani hajaweza kuji nini as a national leader.
Yeah.
Then Kapelo atakuwaje the best candidate na story ya shares, yeye ni same na Heri Ruto, Maraga, Salasya, Kalonzo. Then kuna nani tena, Raido Kanyi, siwezi amini tuko na mtu hii mtaa na bado ako na siasa za kina Nyayo. Mr. Mbugua, open your eyes. Milka Akoth ndiye at least akakutetea akasema line zifunguliwe tu watu wa join the live, at least watu wapatiane opinions. Then nani tena jo, Lucky Content, wale wa kuvaa jezi za brown. Okay, sijasikia.
Lucky Senant.
Soku Graphics, Riggy G haezi hadi governor, county ita collapse bwana. Alafu Babanet, Riggy G is a kingmaker, it's sad anyone sees him as president. Ian Goge, Rigathi won't bring the type of change Kenya needs, he's part of the problem. Lois Baraza, Lois pia yuko hizo masai za states, ameongea mbaya. Yuko Kenya is not having another Kikuyu Kalenjin president, we have 40 other tribes. Then kuna nani tena, Fidel Larry, sawa kingmaker or king, si atuambie vile atatackle issues kama corruption and unemployment. Vincent Kibet alikuwa amesema mwafu wewe tunajua uko na side ya Wasapere, unalamba tu matako hiyo side jo. Vincent Kibet, hii matako jo nalamba lakini maisha ibadiliki jo. Nikianza kulamba matako mtajua jo. Mtaona maisha imebadilika. Niko like, hey, this German machine. Oh shit. Kuna nani tena hapa jo? Then kuna, yeah, so I think this is DIY alikuwa sema to Gachagua the business is a business, he can fuck off. So skizeni jo, umse every time yo bonga ni kama anafikiria atakuwa president. I get worried for him, and I get worried for him because first of all the Kenya constitution haina hiyo loophole. Wase wengi sana wamekuwa wakisema sijui kuna loophole ya 10 years, inakuwaga ukiwa impeached you are fucked, story kuisha. Like, and if hizi courts zikioverturn itakuwa zime overturn hiyo story juu ya Ruto. Ruto ni atakuwa set up because Ruto anataka kusplit hiyo vote ya hawa watu watatu, atataka kuisplit kabisa, akisema 'cause atajua the best that nani anaweza do, the best that Rigathi Gachagua anaweza do ni atashinda the mountain vote.
And that means that Ian, nasikia vile nataka kutoa za ovyo. That means that ikikam to Iko Nini atapata majority vote because watu wa mlima ni wengi. Lakini outside huko nje itakuwa hard sana. He never portrays himself as a national leader, and that's his Achilles heel. Like, for him to go past the tribal image is next to impossible. That's number one. Number two, kufa dereva kufa makanga. A lot of Kenyans who are planning to show up in very big numbers, au Gen Z, asisikie hii propaganda ya kina Ruto ya kumwambia Gen Z ni wasapere. Gen Z ni Kenyans from all tribes, and the ones who are going to show up that day, they don't want Ruto and they don't want Gachagua. They don't even want nani, akina Kalonzo. They're just going to vote for them juu hivo. Otherwise hawana kuja wakitafuta a very left candidate. But eventually if they show up, they'll show up to vote against Ruto, but not for Rigathi Gachagua. I think if it ends up being Rigathi, and I'm sorry Joe Mbugua, maybe uliingia hapa ukiwa na very high spirits, tuko hapa tuna poke holes into your nini.
No. I've not lowered my nini, my hopes.
I'm just telling you,
I've not, you know, everybody has an opinion yako na wewe unatoa yako.
this is not about opinion. Hii ni ile naweza kutolea zile za you can take this to the bank and ask for a loan.
So I'm listening. Ah, hiyo iwezi. Hiyo iwezi hiyo. Me, what I know is that William has to go.
Oh shit.
It doesn't matter who will do it, but one thing I know, Rigathi is there.
Plus also
And he has to go, William.
Yeah.
Plus also Mbugua, hii
This comment was too funny.
That one for sure, that one I know.
time ya nini?
There is no doubt about that.
Hii time when he was launching DCP, kuna watu waliona the minor commanders.
He has just to go.
Yes.
Alafu wakaona the Linturis of this world. And these are characters wenye they didn't have a very good scorecard in Kenyan politics. These were ni like what is it called? Controversial businessmen in the August House ile time walisap.
Yes.
So kuona ni kama maybe they were being resurrected by the party. Siku hizi it's like game ianze, before game ianze kuna kuanga na lineup. And through the lineup you can tell, is this a strong squad ama ni game itakuwa determined the first half. So a lot of people waliona wakasikiza ground, yes, walisikiza na wakaona, damn, this is the coalition yenye inapatia hawa watu a way back to the political scene just because they're opposing Ruto.
So, but nini, Saimo, I'm happy that you are passionate about it.
Yes.
The only thing I'd want you ni ungekuwa kwa ground ungejua vitu ni different. Kwa ground vitu ni different.
Ah, nimekuwa kwa ground juzi, nikukuja nimekuja, unajua tuishiki hapa forever.
Like,
Ndio ukisikia mtu ana nini, hapo unakuja kidogo, unatafuta vile utakula, utakunywa, unarudi.
yeah.
Juu hii serikali lazima ujipange.
They,
So tukisema watu wenye wanatolewa kwa shimo, unajua hata huyu jamaa ametoa drug dealers juzi, drug barons, akawaleta kwa serikali. They're there.
Yeah.
Yes.
Yeah. So in one way or the other, siasa, mtu akiwa mwanasiasa, siasa huwa inaishia kwa kaburi.
Yeah.
It will end at the grave. Kaa saa hizi watu wanaweza kuja waseme, "Hey, baba ni mzee, hawezi simama tena," but he will tell you he's still a youth, he's going to vie. He's still a young man. So siasa huwa ishi hivi, siasa inaishia kwa kaburi. Ukishaingia kwa siasa, the end of it is whenever you shall be buried, and that's it.
But you know, hiyo ni siasa ya third world. Wewe mwenyewe uko first world, umeona how good politics works, eh? Hii siasa yetu ni siasa ya riches.
Yes.
Like leo niko hapa na Ian.
Yes.
Ian saizi akipata ticket ya DCP ya kurun for Murang'a, nitakuwa hapa na support Ian, alafu nikisupport si Ian tukumbuke, because it's going to mean instant wealth. That's Kenyan politics. It's going to mean instant wealth, and that's the reason why it's do or die.
And
But tukiangalia hizo side zenyu, tuangalie wase kama nani umse aliran akina Mitt Romney. I don't think it's life and death for the Mitt Romneys of this world, you understand?
No, no, it's not.
But for third world countries, it's life and death because it's a money making scheme.
It's not.
It's never about service. Unacheki, like huo madha umetoka kubonga juu yake, huyo wa Nakuru for example.
Yeah.
Huo madha, when she launched a tap, I remember nikikuja hapa na nikisema huyu madha aliendaga the University of North Texas.
Yeah. Yes.
I've been to Texas only once in my life, mara moja.
Yes.
Na after nitoke huko, ukiniambia ni launch tap kama governor, nakwambia z, afadhali uninyonge jo, 'cause nishaiona what happens there.
Yeah. Kadavana. What happens?
Like, if you can't learn from such countries, then why are we traveling?
Yeah. Yes.
Inakuwaga ni kutembea kwingi kuona mengi. Umeenda ukasomea university huko, unakuja kulaunch tap home.
Una mengi to expose. Yes.
Does that make sense? Not even a borehole, not a dam, a fucking tap.
And we are supposed to be okay with that. Like ati alafu hiyo tap ilikuwa dry, watu wame yeah.
It was dry. Haikutoa maji. Alifungua kitu ifanyi.
Alafu so unacheki, so
A waste of almost 7 million Kenya shillings.
yeah. But wacha nisome super chat.
Yeah. Yes.
Kuna msanii wa Mojes aliandika, "I can't believe you guys are this down for Riggy G hata wakiwa majuu. I thought majuu opens up people to different thought processes. Riggy G supported the FB24 and we are very in line, was very in line condemning Gen Z." So yeah, umecheki, hiyo ndio swali wasa wanauliza. Nyi wase mko majuu, tuna expect nyi ndio mkuwe pale mkituambia.
But Riggy G ndiye alitoka against Ruto wakati wa nini? Ruto akiwa Gen Z.
Alisema nini?
After Ruto gave his speech and Riggy G gave his speech after later alimwambia acha kuua watoto. That's what led him to be chopped out of government. If there is someone who fought for the Gen Zs, is Riggy G, surely.
Acha zako eh. No, he didn't fight for Gen Z. Hiyo that's
He did. Alifutwa kazi juu ya nini? Si aliambiwa na sponsor vijana waende kwa barabara?
akufutwa juu ya Gen Z, alifutwa juu alibang meza akademand ilikuwa ni 8 billion to see,
Hakuna sasa, kwani nyinyi mnajua what happened?
yeah?
Oh, okay, tumerudi. Sijui nilikuwa nimeenda wapi. Sorry. Hey, niko hapa.
Si unajua
Ati alibang meza akaitisha 8 billion. Hizi ni stories za Ruto za jaba. Hizi ni stories za jaba za Ruto.
aligonga meza akasema asipopatiwa 8 billion acha nini. Alisema kila Mkikuyu ni shilingi 2,000.
No, Ruto alisema 10 billion.
I think ilikuwa hivyo.
Angalia, Ruto alisema ni 10 billion. Ruto alisema ni 10 billion.
Zizi ilikuwa kila Mkikuyu ni 2000, so 4 million Kikuyus times 2000 ikakuja to 8 billion.
Yeah,
Unajua hiyo mpaka hata Ian alikuwa ananiuliza thao mbili yake anapata we.
But Ruto alisema ni 10. Kwenye alienda nini? Alikuwa Nyeri, alisema he was demanding for 10 billion.
Yes.
And then the girlfriend Ichung'wah said he demanded for 2 billion. Ndio Riggy G aingie kwa hii serikali, by the way, for your information, alitoa pesa ya campaign and he gave a very good amount of money.
There's nani alitoa alipatia na story ya Riggy G majuzi?
Good amount of money.
Ah, ni Sudi.
Aaron Cheruiyot.
Nani?
Aaron. Oh, Aaron.
Aaron alikuwa anasema around your time when the elections were happening, Uhuru had taken Riggy G to court.
Haya. Yes.
There was a dispute over 1.5 billion piece of land, and on top of that, Uhuru had frozen his 200 million shillings in the bank. So what Riggy G used to do is alikuwa anaingia kwa ndege, iko like, unajua pesa yangu iko frozen jo. Hata chai, ati alikuwa anangoja kununuliwa chai. Iko like, hii chai jo.
Sasa wewe unaweza sikiza Aaron Cheruiyot? Wewe unaweza sikiza Aaron Cheruiyot?
It looks like a very credible story.
Kwa nini Kindiki hakupewa kiti na alikuwa amesema alikuwa na 800 million? Kwa nini hakupewa?
Yeah. Nini, it looks like a very credible story, but
Don't listen to such idiots like nani ati Cheruiyot. Ati Cheruiyot came and he said he didn't have money. Mimi I'm telling you this.
okay, but Simon, Mr.
Iko Nini?
Simon,
Wacha tufanye hivi juu unaweza pata Riggy G, unaweza pata Riggy G na mpige interview.
yes.
Yes, unaweza pata.
Hapo lakini hapo mwambie jo atakuja kucheka je, itakuwa hard.
So
It's going to be a hard one.
no, unaona venye unauliza hapa saizi hakuna kuchekesha mtu, unamwambia buda hii huwezi make kama ni wewe.
Yeah.
Hivyo venye tu unaniambia.
Okay, itakuwa
Alafu naye akwambie kwa nini anaweza make.
okay.
Right?
Cause hii ni kitu moja lazima nikuulize, Simon.
Yes.
Umekuwa US for how long?
Karibu miaka 9 hivi.
Let me ask you, apart from the fact that Riggy G ni Msapere, tell me why he's the best candidate.
Yes.
Give me a reason why he's the best candidate.
Unajua?
And I say this as someone who, we saizi umetuambia huko masai za Pennsylvania, si ndio huko?
Yes. Yes.
As someone who's been there, I've never been there, but I fucking know that place must be developed.
Yes.
As someone who's gone there and seen good politics, and seen politics where every dollar matters, tell me one reason why Riggy G is the best candidate.
Yes. Yes. I will tell you because I've interacted with him personally, in a personal level.
And yes.
And I've seen leadership that I've never seen in Riggy G. If this man can be so bold enough and call a spade a spade the way it's supposed to be called, he doesn't have two names, and call stealing, stealing, and saying that we can do this to change this, then I believe in his leadership. Because mimi nimeinteract na huyo mzee one on one. I've sat down with him, we have talked. And the same question you're asking me, I'm asking him. Because Kasongo has been stealing and doing this and this, what will be different with you? The same question you're asking me. Na ananiambia vizuri. Now, if you close these loopholes of money, like you remember the days of Uhuru, we were losing 2 billion in a day. Right now, we are losing double of that money in a day.
Okay.
Like scandal, ile scandal tulikuwa na 17 billion ya mafuta.
Hiyo scandal ya mafuta, mtu anajua hiyo story ni Oscar Sudi na Davis Chirchir na huyu jamaa wa class 2 huyu. They know about that scandal. So I asked him, hata sometimes tunauliza vitu, serikali imeenda imeorder, saizi wanasema wanaenda kuleta mchele. Serikali ikienda kuorder mchele, if the government bought that rice, imefika Kenya, hii mchele serikali imeleta, if it was being paid by the government's money, where does this mchele go? Does the government sell it to the people, or what does the government do with that rice?
Okay, wacha nikuulize kitu moja.
Does it give it free?
Wacha nikuulize kitu moja.
Yes. Yes.
How much is Riggy G worth?
I can't say that because I'm not Riggy G.
Approximately. Is he a billionaire?
I can say, yeah, he's a billionaire. I can say that.
Okay.
Yes.
Salary ya DO ni pesa ngapi?
Dio, I'm not sure.
Salary ya MP ni pesa ngapi?
Around a meter, including some few small things hapo. Tafika mita.
Wewe mwenyewe umeishi States miaka 9, si ndio? Niko sure maybe most probably income yako ni over $10,000 a month.
Yes.
Yes?
Over 15,000.
Over 15,000. So let's work with 2 million shillings a month.
Yes.
For 2 million shillings a month, how long would it take you to be a billionaire?
Yes. Quite some years. Quite some years.
So kwa nini nafikiri Riggy G yeye ni billionaire na wewe itakuchukua quite some years?
Riggy G was a businessman before he joined politics.
He was a DO, Buda jo. Hizi stories za businessman, hizi stories za side hustle, mnadanganyaga nazo watu.
No. Besides the DO part, you know the DO's part.
Sikiza, wacha nimalize point yangu.
Riggy G amefanya biashara na serikali ya Kibaki sana, and he made a lot of money.
What? Ndio nakwambia. Yes, alifanya kazi na serikali.
Yes, he worked through tenders and everything, and he got good money then.
That's what we don't want. We don't want that. We don't want that.
The money was making sense by that time.
Sikiza, ndio nakwambia, we don't want that.
Yes.
Anyone who's made money from government cannot talk about being a businessman. A businessman ni watu kama sisi who make our money from the people.
But time ya Kibaki Riggy G hakuwa ameandikwa na Kibaki, hakukuwa DO.
We don't rely on government favors. So yeye mwenyewe ndio nakwambia, yes ndiye alitoa Uhuru kwa bar.
He was not a DO. Yes.
Vile alitoa Uhuru kwa bar alianza kuingia kwa politics.
No.
Yeye mwenyewe alisema, I'm literally quoting him, akisema alitoa Uhuru kwa bar.
Mimi sitaingilia story ya Uhuru.
So he made his money through politics.
Mimi sitaingilia story ya Uhuru.
Skiza, he made his money through politics.
But what I know,
The same thing as Ichung'wah. Ichung'wah made his money through politics.
as a businessman, that time, skiza, Riggy G time ya Kibaki hakukuwa DO, alikuwa mwanabiashara.
Yes, as a businessman. Which side hustle? Simon, Simon, igua.
Yes.
Sikiza kidogo. Nipatie biashara naweza fanya kama side hustle. Nitengeneze bilioni. Nikuwe nikifanya tu podcast hapa, niko hapa kila iko nini, alafu kuna biashara side hustle na nitengenezea bilioni. Nipatie hata uniambie how long will iko nini take before I say wanangoja. Wanaona tu Rapcha na Ian. Mimi nitakuwa nishatoka. There is no one who can make more money from their side hustle than their main hustle. It's bullshit. Not Elon Musk, not Jeff Bezos, not si side hustle yake.
Elon Musk anatengeneza pesa mingi.
Elon Musk is fully involved in all his businesses 24/7.
Yeah. That's the main business. Yes.
He's fully involved from Tesla to X to SpaceX to hata the Boring Company.
Yes.
Yuko fully involved. Hii story mnakami kutudanganya ati msee ni businessman.
But
Msee alikuwa DO. Salary ya DO ilikuwa ma 20K, 30K.
zile company alikuwa akiwa sued nazo zilikuwa zimefunguliwa lini? Because he had companies before.
Pesa yake yote ni politics. And anyone who's made money from politics cannot be someone who's going to change the politics. The only thing he's going to do is the same way Ruto has become a trillionaire, he's going to end up being a trillionaire.
No, but
If you are to ask me, Riggy G is more jealous. He's a jilted lover more than anything. Saa Buda, and sasa nimekwambia hii story ya kwanza kutuambia hata ati hapa ati huyu msee ni businessman wewe kaya acheni bana.
But sikiza, zile kampuni zenye aliletwa siku alikuwa akiletwa nini impeachment, si Riggy G alisema kampuni zake siku zenye zilikuwa zimefunguliwa.
Hizi side hustle mnafanya simtuambie.
They were not formed. Those companies hazikufunguliwa wakati yenye alijoin serikali na Ruto.
Yeah.
They were there more than 10 years ago. So those companies were working. They were making profit.
Yes.
So
And working with the government, si ndio? Government tenders.
alikuwa unatafuta tenda kwa serikali, ikipatikana unapewa kazi, unaenda unafanya.
Okay, hizi tender zako, niambie apart from okay, wasa wametengeneza tenders. Umecheki nimekuuliza apart from the fact that yeye ni msapere, why else would you nini? Why else would you vote for him? So this is now the counter argument I'm going to ask you, yeah? Tell me, before hii gava ya Ruto, si ndio? Before hii gava ya Ruto na tukitoa Raila kwa equation, niambie, nionyeshe one mjaka ama wawili wametengeneza do na tenda za gava.
Yes. Mjaka.
Yes.
Okay, I'm not tribal, but about speaking about Mjaka na nini, that one I don't know, but I know people who have made money.
Zi kile natry kukuonyesha ni Government upatiaga tender according to tribe. It's not a business. So kama saa hizi niko sure there is a lot of power tenders right now zile zinaendea wajaka. Saa hizi si ni Opiyo Wandayi.
Yes.
So I don't want such motherfuckers.
Yes, I know.
Staki wase wanatengeza do na politics. I want people who are making money through entrepreneurship. The minute you start telling me someone used to make money with government, shows me they are not the right person for the country.
Yeah. Yes.
We need people who are making money through business.
But who will work with the government?
People who are coming and telling us like, you know what, tunaenda ku build hii factory. Hii factory ita create this amount of jobs. How can we talk to China? Maybe China, it's high time China iache kututengenezea zip. Hizi zip tunaweza zitengeneza wapi? You understand?
Tuzitengeneza hapa.
And then they make, inaitwa nini?
Yeah.
The economy of scale, eh? Wana make na very small profits, very huge numbers. But anyone who's made money through government, hata mimi leo, if I was to sit down with Kasongo for a few minutes na aniambie niaje, start supplying nini vitu, I'll be end up as a millionaire, and I'll end up as even a billionaire.
Maji, gazeti.
But that does not make me a good businessman. It just makes me someone who knows how to use corruption. And that's what Riggy G knows how to use. And that's why we are moving away from Riggy G. And this is what I'll say.
But Riggy G never did any business with this current government.
Skiza.
He did a business with the former government of Mzee Kibaki, and he was not a politician then.
Yes, but he did with the previous one.
He was just a businessman.
No, he was not just a businessman. And that's why...
He was just a businessman. He was not in government in any way.
Hakuna. Okay, but hujanipatia any reason apart from yeye kuwa msapere ile unafaa kumpatia vote.
No, mi sijakwambia story ya Usapere ni umeleta. Me I didn't talk about Usapere. Kwa hivyo usiniwekelee story ya Usapere.
Unajua kwa nini? Sikiza, sikiza, sikiza Simon.
Usapere ni unaniwekea.
Simon, hii ni podcast.
Yes.
Unachiki every question that mainstream media can't ask, we can ask on a podcast.
Yes.
For a very long time, Kenyans have voted strictly based on tribe.
Yeah, I know. Yes.
They never look at anything beyond tribe. That's why ukienda kwa comments, isho tulifanya na kina Ian on Thursday, kuna mjaka aliniandikia dhinang olund jarabon ende ulambe matako ya Wakikuyu.
Yeah. Yes.
Reason alisema hivyo because I think before Ubud anaitwa Barak Muluka, mi ndo nilireact first to story ya Sifuna, nikaambia say ODM is a Luo party.
Ah. Muluka.
There's a certain line you can be allowed as a Luhya to do 1, 2, 3 things, lakini kuna pali ukifika utakumbushwa hii ni party ya Wajaka.
To do. Yes. But yeah.
Unacheki? This is reality. Mainstream media is not allowed to say that.
Yes.
We are allowed to say that. If we don't say it, no one will say it.
Yes.
And that's the reason nakwambia Saimo, siko ubaya, but the only reason unafikiria nani is a good candidate is because we ni msapere.
Yeah. Yeah.
Hakuna other reason. Hakuna any other reason on planet Earth where Riggy G is a better choice than Kasongo. Riggy G and Kasongo are the same school. The same bullshit.
No.
It's the same bullshit.
No.
He was Uhuru's personal assistant, so he made his money through politics, made all these government tenders.
Yes. But
By the time alikuwa anavetiwa, alisema he's not a billionaire. But first of all, Ruto made him 1.5 billion shillings. He needs to be very happy for that. Because ile case yake ya land, ile Uhuru alikuwa na mharas juu ya land fulani.
for what?
He won that case. As soon as Uhuru left, he won the case. Uhuru alikuwa amefreeze 200 million yake. He got that 200 million back. So we are talking about at least 1.7 billion.
Yes.
Hii 200 million, for Uhuru to freeze it, there had to be a reason. So it was stolen money. 1.5 billion, for Uhuru to take him to court, it was stolen money.
But
When he was asked how much he was, when he was asked how much he was worth, he said he's worth 600 million, I think.
why did the court give him back the money?
Sindio? Right now he's worth over 2 point something billion. That's courtesy of Kasongo. Yeah, na Kasongo ni the same thing. I think that's why Kasongo alishtuka umse akibang meza yake.
No.
Yuko like, I've already made you billions. How are you still banging my table?
No, alimbangia meza juu anaua watoto. That was the main reason.
No, no,
Msee, wacha kuua
Hakuna kitu kama hiyo
no, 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 no. No,
watoi.
wewe.
before nini.
Wacha kuua watoi. Angalia kabla nani,
Hakuna.
Saimo, before.
Riggy G kabla ya kuja kuepia wa Uhuru alikuwa na do.
Okay.
2013, remember, bado alisupport campaign ya Uhuru. Yeah, 2012, 2013, he supported financially. So hajapata do jana, amepata do before hata join hizo
Okay.
Yes, na do ni do ya politics.
stories za Uhuru.
Ni do ya
No.
Controversial DC. Ni dio.
politics. Na do ya
Sasa
But I'm
politics.
saizi mimi nikikuja niombe tenda nipate, hiyo ni do ya politics.
saying
Hiyo ni do unapatanga hizo tenda.
Si ni do nimeomba tenda kwa serikali but sijatumia mlango ya nyuma.
Sikiza, hizo tenda you get them strictly based on tribe. You don't get them based on something. That's why nakwambia saa hizi the probability of me getting a tender for supplying power.
I can say yes to that, but if you go genuinely and you get it genuinely, nina agree na wewe.
huh.
If right now nikuja hapa na nianze kusema vile ODM is the second coming of Jesus, alafu somehow ni end up kwa the same table na mse kama Opiyo Wandayi, unapata mi ndio na supply poles za stima Kisumu.
Table. Yes.
I'll end up as a billionaire. That does not make me an astute businessman.
Yeah.
It just makes me part of a very corrupt system, because this is what should happen.
But see what some people don't get it like
Inafaa kuwa tender. Tender inafaa kuwa hivi: kuna msee ametoka Pokot, kuna msee ametoka Central, kuna msee ametoka Mombasa. They all nini for the same, and the person with the best nini gets the tender.
Bid.
That's not what happens in Kenya. That's why ulicheki majuzi hii tenda ya nini, expressway, ni what happened?
But hata hiyo itakuwa tuna corruption. Yeah.
Tuko nafikiri ni wa Chinese, tukapata Ching Chong Fung ni Uhuru Kenyatta. Unacheki? So this is the bullshit.
I heard that, but I can't confirm.
Z, it's the bullshit. Unacheki? So buda, we have to walk away from this and tuache kusupport wase strictly based on tribe. I know it's very hard for us as Kenyans to reset, but mi kitu moja nimekuwa nikisema, especially hapa Nairobi, Nairobi should be ODM and UDA free zone.
Yeah.
And saizi very sad, my candidate for governor ni Irungu Nyakera, but Irungu na DCP, it's giving me problems to nini, because I need Nairobi to be free from anyone who can end up being influenced tribally and ama influenced by cartels.
Governor. Oh, Nyakera.
And ODM, UDA ni cartels, sindio? DCP, if Irungu gets inaitwa nini, blessing ya Gachagua, he'll just be doing Gachagua's bidding.
We are new party. We are very good. Yes.
And Irungu is such an intelligent guy. He does not need Gachagua, but he also needs Gachagua because Wakenya wako na kichwa kwa matako.
Political party.
So I don't know what to say. I actually don't know.
Kwanza Riggy G before the finance bill, unajua his argument was what?
Yes.
Akiwa huko kwa rally. Wanasema mimi sijasoma, shida yake ilikuwa ni anaambiwa yeye hajasoma na hajui kuvaa vizuri. Haikuwa ati shida ati oh, sijui finance bill imekaa aje. So he already started feeling he's being sidelined but not eating with them. Shida yake ni hakuli pamoja na wao. He felt nini, not nini, he felt sidelined. So hii time ya nini, after finance bill and no one unprecedented that wase watatokea kwa street in that manner.
But
Yeah.
So he needed something. And one thing I have to give him, he's very good opportunist. If Gachagua kama angekuwa anapatiwa attention ya maybe the Murkomen ama Aaron Cheruiyot, maybe those people wenye walikuwa na fund hizo campaigns, I don't think you'll be seated here saying that he's the best of the candidates. It's only that he didn't experience the love that was shown to Ichung'wah na nini, he didn't feel part of the decision making team. So if he actually, kama angekuwa ati anapewa sijui take this chunk and take it to Mulima and take to nini, there will never be a Gachagua out of government. He'll still be the deputy president. Na maybe high chances tungekuwa tumekaa chini hapa tukimkashifu pamoja na hiyo government ya Ruto. Do you disagree?
I do not agree or disagree. I'll leave it at that point.
Yeah, but Simon, you're
Because Ruto kenye alifanya, alikuwa akijaribu kugeuzia Riggy G na wase wake.
okay, skiza, skiza.
Alikuwa akitumia Ndindi Nyoro, Ichung'wah, kumbackbite.
Yeah.
When he leaves the office, they go in and talk about him.
Simon, tuko karibu kukurelease.
Yes.
Thank you.
Tuko karibu kukurelease, but before tukurelease, wacha nikwambie hivi.
Yes, sir.
Kuna kwaga uko States, so kuna kwaga na rapper anaitwa Jay-Z. Jay-Z waga na line ingine, "We don't believe you.
Jay-Z.
You need more people."
Yes.
You need to tell Gachagua that every time he says aliacha gava juu ya Gen Z, no one believes him. Hiyo tu, the only people who believe him are his a few sycophants, but he's part of the old political thinking. And in the old political thinking, protesters dying means nothing. In 2023, when wase wa ODM walikuwa na protest, he's on record telling the police to use force. Force can't stop being good when now you're outside the government. As long as you supported it within the government. And that's the reason why we say the same thing with Matiang'i. Every time I hear Matiang'i saying, "Oh, we've never seen violence this level," Matiang'i knows he's seen the violence that level. So Riggy G should use everything in his arsenal to win, but to claim that aliacha gava juu ya Gen Z, that's laughable. Aliacha gava juu alibang table. I don't know how many billions he wanted. And when this other guy was like, You can't be banging my table like this.
Who told you he banged the table?
No, you cannot."
Hiyo ni uongo ya William bana.
Yeah. But hey, Buddha.
Who can bang the table for William?
No, what?
Who?
One last question, eh?
Yeah.
Yes.
You're talking about your friend mwenye mliinvite, you are co-MCing, ukasema pia yeye ni, what is it called? Pia yeye ni aspirant wa Kiharu. You call yourself
Not Kiharu. That is what is this constituency? Huku kwa Kawanjiku kunaitwaje? Kiambaa.
Kiambaa.
Yeah, in Kiambaa.
So yes, so you are considering to vie, ama?
Ninasimama kiti pia, mimi naomba kazi.
Wapi?
Yeah.
I want to come out of here. Nakuru, Nakuru Town West.
Oh,
Okay.
Yes.
okay. But sasa
Mi naomba kazi Nakuru Town West.
Oh, county ya tap.
but sasa
No, no, I'm not doing that.
Okay.
I have seen development. I know what is development. I know what it can do. Mi si wale wasee wa kumove ati we move the river. We're not doing that. No, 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 no.
'cause mi kile waga sad.
I can't be here with this knowledge and then I do that. Yes, sir.
Yeah.
Yeah, na hope jo muona vile what happens when people and hizo countries, of course kumekuwa na hizi story ya the way senators there are millionaires and such, but you see the way they make themselves millionaires, they make themselves millionaires hivi.
Yes.
Tuangalie kitu kama Tesla kumove from California to Texas, sindio? Utapata ma politicians, because wanajua such a move will happen, they'll do a few things in anticipation of that so that they benefit from that move.
Yeah.
In Kenya, we steal the money and make sure the move doesn't happen. Unacheki? And that's what really messes me up, that corruption is everywhere.
Yeah.
Tumechekia hata hizo developed countries, it's called lobbying, but at least this lobbying, there's a certain level.
Yeah.
Like, we know so much about things that happen in other countries than hata hapa Kenya. Tuangalie hata kitu kama nini, a lot of Kenyan companies ziko based in Delaware juu ya story ya no taxation,
Yeah.
Right.
you see? So Delaware walikuwa like, tukifanya hii story ya no taxation, we are going to attract 1, 2, 3, 4, 5 companies, you see?
Yeah.
You understand? So it's very sad that nyinyi mnaweza kaa huko nje, alafu mkikuja Kenya mnafanya tu vitu za kipumbavu.
Yeah.
We sitakuwa surprised huu Simon atashinda hiyo, alafu sikia ana launch choo. Utasikia tu.
No, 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 no. Actually, mi hata si agree na hizi pesa za NGCDF.
Utakuja tu hapa kulaunch choo. Yaani mpaka nashindwa hizi raya mlikuwa majuu mnafanya nini?
Mi do NCGF hata siamini ni ya nini.
Yeah.
I don't see any good thing about hiyo do ati mtu amepatiwa pesa ya CDF. Ati saizi watu wanashindwa kulipa school fees and the government is giving a whole MP 140 million for what? And then huyo mbunge anaenda anaandikia mtoto ati check apeleke kwa shule. Why do we need to do that? Why can't the money go direct to the school? Why does it have to come to the member of parliament?
Okay.
Kuna vitu si agree nazo, ni ufala. Education, if it's free, it's free. Don't give the governor the money for education. Don't give the women rep. Don't give the member of parliament. For what?
Yeah.
Kama anajenga barabara, sasa kwa nini mbunge ajenge barabara, governor ajenge barabara? So there are things that I don't agree with. I might be alone, but these are the things that I'm telling even Riggy G when I see him, I tell him we don't need to have this money going there. That is devolving of that corruption. Kwa nini mbunge akuwe na do?
Okay.
Kazi yake ni legislation. Siende atengeneze sheria bunge na analipwa, kuna allowance na mileage. So there are so many things I don't agree with them in terms kwa saizi, but unajua wabunge ukiwaambia hivyo ndo wanaletanga shida.
Sawa, but Sawa, Saimo, wacha tukamalizia hapo.
So yes sir.
You're good sport still, eh?
Yeah.
You're good sport. Haujani convince au vote for Riggy G just cause of tribe. Hapo hujani convince, but you're still a good sport jo.
Wewe unavotia nani rais?
So baadaye ati if it's up to me napatia, if it's up to me napatia Maraga, but Maraga na do blunder zingine.
Wewe utachagua nani rais? Aha.
Leo nimemchekia ameenda, ilikuwa ni Kirinyaga, akadu a small town hall with everyone wearing a green T-shirt.
Kirinyaga.
I'm like, fuck that. Panda juu ya gari jo, jiongeleshe hapo tu juu ya gari. It starts with that jo.
Mwanaume anaweza panda gari Kenya ni mmoja, Riggy G.
Okay, sawa, poa, baadaye.
Telling you, that's the only choice we have for Kenya. That's the only person who can tell William straight up.
Okay, sawa jo buda.
Wacha wizi. Yes, sir. Cheers. Nitakutafutia Joe Methu and then it will be good.
Okay, baadaye, wazi wazi jo.